Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil amin. Naam, leo mimi ningependa tukumbushane suala moja, suala nyeti, suala zuri kabisa. Moja ya mafundisho ya waalim zetu, mashekhe zetu wametuambia kwamba tujitahidi sisi Waislamu tujifunze walau kwa uchache historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nami pia ningependa tukumbushane walau kwa uchache historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtume ni nani? Huyu Mtume Muhammad ambaye tunakuwa tukimsema mara kwa mara, mashekhe wakisema, wakimzungumza. Kiukweli huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika wanadamu waliofanya makubwa katika jamii na dunia kiujumla. Dunia hii leo isingepata amani kama si Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamani tunafahamu kwamba historia kati ya zile zama za Nabii Isa, yani kwa maana Yesu, na kuja mpaka katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa katikati kulipita miaka mingi. Kwa hivyo dunia ilikuwa inaanza kutoka katika yale mafundisho ya yale mafundisho yale mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa katikati hapa ukiangalia kwa mujibu wa historia tunaofundishwa kwamba wale waliomkubali Yesu ambaye ndio Isa walikuwa ni wachache. Sasa sikwambii tena kwamba je, wale wengine ambao walikuwa hawamwamini kabisa namna gani walivyochupa mipaka na kupindukia mipaka katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kufikia katika ule wakati alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye huyu asili yake ni Mwarabu, ni Mwarabu na alitumwa kwa ajili ya watu wote, tofauti na zama za watu waliotangulia, wale mitume waliotangulia, wale walikuwa wanatumwa katika baadhi ya vijiji au miji au nchi. Kama unavyo ukitizama katika historia ya Nabii Musa na Shuaibu, hawa walikutana katika zama moja, lakini wote walikuwa ni manabii. Kwa hivyo tofauti na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alitumwa kwa umma mzima, yaani sio kwamba Waarabu pekee, hapana, yaani Waarabu na Waajemi wasiokuwa Waarabu. Sasa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni nani? Kama tulivyosema, huyu asili yake ni Mwarabu ambaye kabila lake linatokana na Makuraishi, ni kabila la Kikuraishi ambalo ni ashrafu kabila, ni kabila tukufu mno katika Makkatul Mukarrama. Zamani makabila haya yalikuwa ni makabila ambayo yenye ushindani mkubwa, lakini moja ya makabila ambayo yalikuwa ni yenye nguvu katika zama hizo lilikuwa ni kabila la Kikuraishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumweleze kwa ufupi, wiladatuhu wa radhaatuhu, kule kuzaliwa kwake na kunyonya kwake, kwa maana kunyonyeshwa kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa wapi na alinyonya kwa nani na kwa nani? Ulida sallallahu alaihi wasallama, alizaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama bi Makka, ndani ya mji wa Makka. Katika mji wa Makka ndio mji ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kazaliwa. Yaumal ithnaini, siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu hii siku moja aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba kwa nini unapenda kufunga siku ya Jumatatu? Akaeleza mwenyewe akasema kwamba mimi napenda kufunga siku ya Jumatatu kwa sababu ndiyo siku ambayo niliyozaliwa ndani yake. Athani ashara min Rabiul Awwali, Tena yeye mtume kazaliwa tarehe 12 ndani ya mfungo sita, mfungo sita ambao tumo ndani ya mwezi huo ambao tunasema ndiyo baadhi ya Waislamu wengi katika zama zetu hizi wao wanasherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni kwa ajili ya kuihuisha na kuiendeleza ile historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba watu wanasherehekea maulidi, kwamba ile historia inaendelea kuwepo. Tena wanapokutana mashehe wakubwa wakawa wanamueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasumia amu wiladatihi, na uliitwa ule mwaka wa kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallama amal fi, uliitwa kuwa ni mwaka wa matembo. Wasumia amu wiladatihi, na uliitwa ule mwaka wa kuzaliwa kwake Mtume amal fili, uliitwa kuwa ni mwaka wa tembo, yani mwaka wa matembo. Kwa nini uliitwa mwaka wa matembo? Lianna malika alhabasha, kwa sababu yule mfalme wa Ethiopia katika zama hizo, mfalme wa Ethiopia arsala ama wiladatihi, ule wakati alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alituma, alilipeleka jeshi alipeleka katika ule mwaka wa kuzaliwa kwake Mtume jaishan ila Makka, alilipeleka jeshi kuelekea katika mji wa Makka. Lengo ni nini? Kwa nini apeleke jeshi? Ilikuwa lihadmil Kaaba, lengo lake kubwa ilikuwa ni kwa sababu ya kuibomoa Kaaba. Kwa hivyo kulikuwa kuna kisa ambacho kilitokea mpaka ikafikia mvutano kati ya watu wa Maka na watu wa Ethiopia kutaka watu kuvunja Kaaba, wengine kutaka yani mapigano. Hiyo ni historia nyingine, lakini kiufupi kulitokea mvutano kidogo ambao ulisababisha yule mfalme, ilikuwa ni dharau tu, yani watu kudharauliana kwamba kuona kwamba amedharauliwa, sasa hawa wengine kulinda ile heshima yao wakataka wavunje Kaaba. Kwa hivyo kuna mengi yalipitikana hapo, tutakuja kueleza katika muda mwingine. Wakana fihi filun adhim, na alikuwepo ndani ya jeshi lile alikuwemo tembo mkubwa. Fa ahlaka Allahu aljaisha, fa ahlaka Allahu aljaisha, Mwenyezi Mungu akaliangamiza lile jeshi, akalifutilia mbali lile jeshi. Ndio ile utakuja kuona katika Suratul Fil, iliteremshwa sura nzima ikielezea historia, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajawa na akili, alikuwa bado mdogo kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawa anamkumbusha kwamba ile historia kwamba wakati alipozaliwa yeye Mtume kuna tukio moja, matukio makubwa yaliyotokea katika zama hizo, nalo ni tukio la kuvunjwa, kutaka kuvunjwa Kaaba. Mwenyezi Mungu akaitetea ile Kaaba na kuihifadhi.